Mtazamaji wa S500 TV, tupo na mzee Juma Ali Magoma, tupo naye hapa. Ni siku tulivu kabisa. Mzee Magoma, habari yako?
Salama.
Kwema?
Kwema kabisa, namshukuru Mungu.
Jana tumeishuhudia klabu ya Simba Sports ikiondoka na ushindi bao 2-1 pale uwanja wa Mkapa. Kwanza kabla sijaenda kukuuliza kihistoria, mbona kama Simba ina DNA ya kimataifa? Hii DNA Simba wameitoa wapi? Kabla hujajibu hilo swali, nataka uniambie mchezo wa jana kwanza ulionaje?
Mchezo wa jana kiuangalifu, nimeona Simba wamecheza mchezo mzuri, wamejituma na timu ambayo walikuwa wanajua kwamba nini tunataka. Sawa eh?
Simba walikuwa wanajua nini wanataka,
Nini tunataka? Sababu Simba hawana timu mzuri kivile. Sio bwana?
sio kivile.
Vile. Hawana football mzuri kivile. Bado ni kweli nakwambia, bado wanajiokota okota.
Huo ni ukweli.
Lakini
Ila kujiokota kwao wanaondoka na ushindi,
katika lile jina lile la Simba Sports, lile jina ni jina ambalo timu yote wakicheza nayo wale, basi timu huwa inarudi nyuma.
inakaa nyuma.
Inarudi nyuma kujua kwamba ma giant sio watu wa kuwachezea mpira tukafunguka moja kwa moja. Sasa Simba kwa sababu wanajituma na huu uwanja wa nyumbani, anatakiwa lazima apate ushindi, Wanapiga. Alafu Simba tuliwaiga sisi. Tuliwaiga baada ya matokeo yao mengi na sisi tukaiga. Sawa eh? Katika uigaji wetu tumefanikiwa. Karibuni miaka mitatu yote, kombe la Afrika nini tunafanikiwa. Sio bwana.
Mliwaiga? Mliwaiga kwenye nini sasa?
Mshikamano
Kwenye umoja
kwenye umoja. Ndani ya miaka miwili sisi tulikuwa katika umoja wa hali ya juu.
wa hali ya juu.
Na hili ndio ambalo analo Simba. Yaani Simba anapofanya vibaya nini nini, utakuta haraka sana yule mfadhili, yule mdhamini wao yule anastuka haraka sana, wanawaita wazee wote wa klabu.
Simba wazee hawatengwi.
Hawatengwi. Wanasaulika tu.
Ila sio kuweka pembeni.
Wanasaulika tu. Wakishasaulika, wakishaona wanakwenda ovyo tu, wanawaita. Bwana Aden Rage njoo. Sio bwana? Na grupu lako. Wakaa pale, mambo yanakwenda. Sio bwana? Lakini sisi kwetu hatujumuiki pamoja.
Hapo umeanza kunishtua.
Sawa?
Hivi Yanga wale wazee wale si wanaitwa nao pia?
Wale wazee wa 10% bwana. Mimi ukiniambia wale wazee wa 10%.
10% tunamaanisha nini?
Wao ruju wa hela tu. Hawafanyi kitu chochote wale. Wale wakipewa hela na kuona wanagawana. Wanakula basi kweli. Wanaofanya kazi watu wengine kabisa. Tena wako nje na Yanga. Nakueleza, na hawapati senti 5 kutoka katika uongozi wa Yanga. Wanajitutumua wao wenyewe.
Kwa mambo sawa.
Na wao wenyewe, si unaona lijazi lilivyoachwa? Wamewachia wenyewe. Si unaona sasa hivi wanatuteleka. Si unapewa hela? Wanaweza wapewe maokoto wale. Si unapewa?
Kina mzee Msumi.
Wote wanapewa, ndio kina Mzee Msumi. Tena huyo ndo mloo kweli kweli huyo. Huyu yule hata kama ukiona nduano ya samaki ukimwekea kwa hela unamuondoa. Kwa hela. Mbaya sana, mtu mmoja mbaya sana Msumi.
Mzee Msumi ni mtu wapi?
Upande ule kwa Mzalamu upande Mdengereko.
Basi mnajuana nyinyi. Mnajuana nyinyi. Mbona mzee
Si Wazalamu tunajuana, kuna Wazalamu wa vita. Sawa eh? Na kuna Mzalamu oigwe mama.
Sasa wewe mzalamu gani?
Mimi Mzalamu wa vita, yule Mzalamu oigwe mama. Sawa eh? Yeye kila kitu ajiwezi, kila kitu ajiwezi.
Kuna wazalamu ambao kila kitu hawajiwezi.
Kuna Wazalamu wao wamekaa tu. Oigwe mama. Oigwe mama vipi, nyanyuka uhangaike. Oigwe mama. Oigwe mama ndio yule alikuwa Msumi.
Wewe mama maana yake nini? Wewe mama ndo maana yake.
Yeye anamlilia mama kuhangaika hangaike, yani hana kitu, Kitu hana. Sasa badala ya kuhangaika na maisha, yeye hangaiki na maisha. Yeye Oigwe mama ndo kakaa pale klabu, anasubiri gari basi zipaki, Anapata kila gari moja akapata shilingi 5,000 makota pale anachukuliwa. Viongozi wanasubiri, wako wapi viongozi? Wakija pale leo inatakiwa milioni 5, milioni 3, wanachota hao wanakwenda kununua samaki mchoni. Kazi wanashindwa kufanya, najua kuna watu wanafanya kazi huko. Sisi yeye tunacha ndani, kuna watu wanafanya kazi. Sasa sisi tumesema haya, si mnaiweza? Si umeona sisi tuvoka pembeni? Si wala wanakongoa ukoko. Mechi ngapi hiyo?
Watu hawaelewi.
Wale sisi tutaka kuwaonyesha tu aibu yao wale. Wale si watu wa kazi. Maneno mengi. Wana maneno mengi ya kukupamba kama unakuzunguka wewe ni hela watakupamba wewe. Wewe mwenyewe utaifukua wewe ilipokaa. Sasa sisi hatunaga maneno kama hayo.
Hamnaga.
Sisi hatunaga. Bwana hapa kuna 1 2 3.
Mzalamu Mzalamu wa vita.
Mtaalamu wa vita huyo. Sawa? Anakuambia kabisa 1 2 3.
Kama kuna Mzalamu anatutazama hivi sasa, atuambie yeye Mzalamu wa nini?
Oigo mama au mtaalamu wa vita. Mimi mtaalamu wa vita bwana. Kama ulikuwa unasikia kuna wazee wa zamani, kulikuwa na mzee mmoja alikuwa anaitwa Muhaza Telemkeni. Sawa? Ni Mzalamu huyo. Muhaza Telemkeni. Lakini alikuwa na jina lake la vita. Sawa? Jina lake la vita alikuwa anaitwa Mkulu.
Historia sasa hivi.
Sori nakupa hiyo. Mkulu ndo alikuwa tajiri kwa watu wa pwani. Watu wa pwani wote tajiri yao ndo Mkulu. Sawa? Unaelewa?
Ndio.
Yule Mkulu viwanja vyake vya maana zamani alikuwa hizi pembe za ndovu. Sawa? Yeye alikuwa ananunua pembe za ndovu na kuwauzia Waarabu. Wale Waarabu walikuwa wanakuja hapa kina Said Baragashi. Ndio alikuwa ananunua pembe za ndovu kupitia kwa Mkulu. Kwa Mkulu alikuwa yuko sawa sawa.
Kwa maana wanajua kuwinda.
Na uwanja wake ndio ulikuwa ile ikulu inayoitwa Ikulu, ule ndio uwanja wa Mkulu. Ndio alikuwa anauzia meno ya pembe za ndovu. Kabla majengo yale hajajenga. Maana ile ofisi ya waziri mkuu pale kulikuwa na msikiti wa Waislamu.
Sawa sawa.
Unaelewa?
Historia hiyo.
Story nakupa. Sasa watu wengine watakuwa hawajui, mimi sina hapa watu story.
Sawa sawa.
Na moja ya jengo hilo la msikiti limeudhiwa na Ikulu. Sawa, pale ndo Mkulu alipokuwa anauza meno ya tembo kwa Waarabu akina Said Baragashi.
Mkulu alifanya nini Mkulu? Alifanya kitu gani Mkulu?
Asi alikuwa nani huyu? Mtu wa mapambano.
Alikuwa Mzalamu.
Mzalamu ndio huyo, ala.
Mzalamu wa vita.
Huyo Mzalamu wa vita, sio Igwe mama. Huyo Mzalamu kinapoelekea ndio huko na yeye anakwenda huko huko. Kunapoelekea naye anakwenda kukiwasha huko kwa mradi. Mungu amjalie apate kipato. Na yeye kweli alikamata kipato kweli kweli.
Wao wanasemaga Wazalamu nyie kuna kila kitu mnasema hamwezi. Hao ndio Yugo mama.
Hao ndio Igwe mama bwana. Kuna Wazalamu wa vita na kuna Wazalamu wa Igwe mama.
Sawa sawa.
Ndio kila kitu hawawezi. Ushaelewa?
Turudi kwenye mpira. Turudi kwenye mpira, hata usije ukatupiga hapa.
Wa maana hao ndio kama kina Msumi sasa. Wewe Igwe mama.
Mzee Magoma. Simba tangu enzi hizo walikuwa na performance gani kimataifa? Mlikuwa mnaonaje? Kwa sababu mwaka 93 walienda fainali ya kombe la shirikisho. Kwanza Simba kimataifa wana DNA gani kwa historia inavyoonyesha? Kwa sababu Simba hii hawajawahi kwenda makundi kwa miaka hivi karibuni, washindwe kwenda robo fainali. Iwe Champions League, iwe shirikisho. Hata wawe hoi kiasi gani lazima waende robo fainali. Nataka nijue siri ya Simba ni nini?
Siri.
Washa kupoteza mechi mbili mfululizo kwanza.
Siri.
Miaka hii hivi karibuni.
Najua. Siri ya Simba kama nilichokuambia ni umoja na mshikamano wao na kujitambua. Alafu sana wanaitolea macho sana kombe la Afrika kuliko ni ligi. Sio bwana? Na sana katika kombe la Afrika kuliko ni ligi.
Wanaweka nguvu kubwa.
Sasa unapoweka nguvu kubwa katika kombe la Afrika, halafu watu mmeshikamana, umoja mnao, kupoteza mechi mbili, si kwamba wewe tayari ndio ushatolewa, ndio Simba wako hivyo. Unaelewa? Sasa sisi kwetu huko majungu mengi. Huko kwetu sisi huko majungu yamekuwa mengi. Sasa hiyo ndio sifa ambayo sisi inatuondoa katika mashindano ya kombe la Afrika. Yaani tukitoka sisi tunatoka jumla. Wenzetu hawatoki jumla.
Sawa? Mimi leo zile kelele zote tulikuwa tunaziita zile. Njoo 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 mashindano ya kimataifa, njoo tukae, njoo tukae, kwa sababu nini? Kuna sisi tuna macho mawili. Sawa? Eh? Wale viongozi wetu kule wana jicho moja chongo. Sawa? Moja linaona, moja lioni. Sasa ili siloona, kwa sisi tuna macho mawili, sisi tunaona. Njooni tukae hapa kwa sababu kuna kitu fulani tushakiona hiki hapa, moja mbili tatu. Yaani kukaa pale sio kama unakaa wewe unakwenda kutoa hela. Mara nyingi sana nakwambia. Maana unaweza kuogopa kwamba labda yule anataka hela, hapana. Kukaa na kupeana njia za mikakati. Tuingie hapa, twendeni. Kwa sababu jicho lako moja liko kuchongo uone, hii njia nyingine yuko, twende. Sawa? Nakwenda huku fanya hivi, fanya hivi. Tunaenda kucheza mpira. Si hela, najua wale hela watakuwa hawana, mimi ya kunipa, hawawezi kunipa hela, hawana. Mimi kwanza siongee, utanionga nini wewe? Wakati mimi na mapenzi yangu pale.
Sawa sawa.
Maana ukinionga mimi nitakuwa siko tena Yanga. Mimi sihitaji kutokuwa Yanga, mimi nahitaji kuwa Yanga.
Na wewe uliwaambia kwamba tangu wanashinda goli moja moja.
Slow punch. Nilikuwa sisi tuna macho mawili, tushaona ile timu na inapokwenda ile hii moja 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 itakapokwenda kule hawa hawaendi katika draw. Hawa watapata kipigo tu na kwetu. Kipigo kikubwa kitumpata cha aibu tu na timu ndogo tu.
MZEE Magoma mmeshinda lakini timu wananiambia icheze vizuri, hujafurahi. Timu kama kuna shida.
Shida ipo. Shida kwenye timu ipo na si kwamba icheze vizuri sana.
Kwa Simba silaha yao wana umoja.
Moja. Pila hata tutalikuta bovu bovu namna gani, lakini Simba wakiingia katika kombe la Afrika ile papacho papacho yao utaijua kama hawa sasa. Sawa? Lakini sisi kwetu huku bado.
Jana umeona Waarabu walikuwa wanataka kushikana mashati pale.
Na wameshikana mashati. Sasa kumbe si kurujuana ile bwana.
Unajua nikawafikia.
Kurujuana ile goli la dakika la nyongeza na Yanga wewe wamefunga la kurujuana dakika la nyongeza wewe vile. Yaani goli la Yanga na la Simba limefungwa vile vile. Kasoro mifumo tu.
Kapiga kwenda wa kulia.
Yule kacheza goalkeeper, huyu hakucheza kabisa. Sio bwana? Ndivyo ilivyokuwa. Goli la Yanga lile walofunga ndo goli lilopata Simba jana. Umeona?
Ndio, sawa sawa.
Kwa hiyo Simba huwa anajipanga. Simba huwaachi kitu katika kombe la Afrika. Sawa, Simba huwa wanawaenzi wale wazee. Yaani kama kukaa naye mzee, unamkaa naye unambembeleza mzee wetu hapa sisi, kwa sababu anajua faida ya mashindano yako vipi. Sawa? Wewe kukupa milioni 10 tufanyie jambo hili. Sawa bwana? Kwa mechi moja. Anajua yeye anaitetea ile bilioni 1 inakuja kule. Hao ni tabu. Sawa? Kwetu huku viongozi wana roho mbaya. Huyo mfadhili mwenyewe ana roho mbaya. Sawa? Viongozi wa kamati ndio wako vile jegele jegele, wanamwogopa mtu. Hana mtu kumwambia ukweli. Hilo
Yanga Afrika.
Yanga Afrika hiyo. Kwa hiyo Simba wanacheza kimkakati.
Haya sasa. Yanga Afrika mnaburuza mkia. Simba Sports ana pointi 6. Nani anaenda hatua inayofuata hapo?
Simba tayari.
Simba anaenda.
Simba anaenda. Huyo Simba yani kubwa liko kwa Yanga Afrika tu peke yake. Simba tayari kwa kimkakati, Simba anakwenda. Pointi 6 zile hawezi yule kumkaribisha mtu aseme nipoteze nisimamie hapa hapa, hakuna. Simba anaenda. Anatafuta hakuna naye nani? Sielewa? Yule Mwarabu yule anayekuja mwingine. Simba anamdonyoa yule hapa. Yule anaondoka yule.
Yule Constantine.
Sana. Yule hapa anafungwa. Simba njia yake haina longolongo, imenyoka. Sawa? Yeye mwenyewe tu ajikorofishe basi. Lakini Yanga ndo kumepinda sana. Yanga anatakiwa nguvu ya nimwambia, nimewaeleza toka siku ile kwamba Yanga kutokana na hii timu jinsi ilivyo na hawa viongozi wenyewe jinsi walivyo, hawataki kusikia maneno ya watu. Sawa? Inatakiwa Yanga itumie nguvu kubwa sana. Yanga haina kocha. Sawa? Viongozi sio wasikivu. Sawa? Wachezaji ndio wale unaowaona wazuri tu, lakini wameumia. Sasa kuumia kwao huwezi kujua wameumia na nini. Sisi ndio tunafahamu wameumia. Sawa bwana? Sasa wewe utatokaje katika kundi hili? Njoo tuwe pamoja. Ili tutumie nguvu ya ziada.
Hawata.
Sasa unaona anazunguka zunguka tu, mara kwenda huko na kwenda kunazunguka huko na kwenda huko na kwenda huko.
Na ushasema kwamba Yanga atabeba timu zote nne zilizokuwa juu.
Kama hivi anavyokwenda na jinsi hawa viongozi wanavyofanya, na bila wanachama kukaa wale wenye uwezo wao, wanachama wenye uwezo wao wa kusema kwamba bwana mlaki kashindwa kuja. Sawa bwana? Sisi tulimtaka kwa sababu ya Yanga. Yanga kwanza, mtu baadaye. Sawa? Na hicho chote tunachotetea sisi ni kwamba wote tunataka tupate furaha.
Sawa sawa.
Nguvu hatuna kwa sababu kuna vitu vinatumia nguvu hapa. Nguvu hizo sisi hatuna. Sawa, tunataka kama viongozi njooni hapa. Nyinyi benki yote mmeshika nyinyi hapo. Sawa?
Sawa sawa.
Ah, pelekeni open check pale, leteni kiasi fulani hapa.
Mtihani.
Twendeni twende pale. Sababu uwezo huu ambao mpaka sisi tunakuleteni hapa sisi hatuna. Nyinyi ndio hangaikaji. Sawa, amwende kuitupa hela yenu, mtaikuta kule katika bilioni 1 hela yenu.
Hamwezi kuitupa?
Amuitupi bure hela. Mtaikuta kwenye bilioni 1 kule mbele mtakapokwenda kafu.
Ya.
Sawa bwana? Ni hivyo. Lakini sasa kumpata mtu wa pembeni ambaye mwenye uwezo wake ndio huyo anatakiwa mtu mwenye uchungu kweli kweli. Na bwana.
Miaka yote Yanga mmeiendesha hivyo.
Tumeendesha hivyo, unatoa mfukoni tu unapeleka, unatoa mfukoni mpaka tumefilisika sasa hivi. Tumeendesha wewe mpaka tumefilisika. Sasa anapokuja mtu anapokuja kukukana hivi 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 unakuwa muelewi. Inabidi lazima upambane naye kwa hali kwa njia yoyote upambane naye tu. Mimi nishapoteza langu pale Yanga Afrika. Inshallah sehemu ambazo sio sehemu za kulala. Usingizi na watoto wangu nakosa, anakuja mtu tu anakuja kuleta mambo yake kijinga jinga. Haiwezekani. Haiwezekani.
Yanga wewe umeweka kama shilingi ngapi?
Lazima mpapachuane tu.
Umeweka kama shilingi ngapi pale Yanga Afrika? Yanga
Ah, hela nyingi sana, hela nyingi sana. Mimi sasa ningekuwa na majumba mengi, sio nyumba hilo. Ningekuwa na nyumba 5 6.
Afrika umeweka kama shilingi ngapi pale?
Hela nyingi. Wewe
Kama milioni ngapi?
unafikiri zinahesabika? Sasa unaposema hiyo milioni ngapi? Hizo milioni ngapi ndio sasa hivi. Huko nyuma kulikuwa na senti, kulikuwa na milioni. Utaipiga gharama gani ile senti? Ni kwamba wewe huwezi kutoka tu. Yeye wanatakiwa kuclaim tu basi. Sawa? Ni wale viongozi wanatakiwa wawaclaim wale watu ambao wameweka nguvu zao pale. Sasa pesa, nguvu za akili, mpaka Yanga unaikuta pale.
Mpaka Yanga sasa ukitofautiana nao wale watu
Huwezi kuishi.
wanaumia.
Sisi tunaumia.
Sisi tumebeba Yanga.
Lazima utaipata laana tu. Sisi tutakulani leo. Sisi tutakulani, lazima tupate laana tu. Shida bwana, ndio hii laana ambayo inawatafuna. Lakini sasa kutafuna kwao ile timu yetu sisi Yanga ndio yenye uchungu. Na ndio maana sisi tunawaita wapenzi na wanachama tushikamane kipindi hasa wale wenye uwezo tushikamane kipindi hiki.
Sawa sawa.